Mtazamaji, ni saa 1 juu ya alama, upande mwingine ni Bi Flora Atieno. Huku bomoa bomoa katika eneo la Mavoko zikiendelea, NTV inazidi kufahamu kuwa huenda shamba lililo na utata liliuziwa wanunuzi kutoka maeneo ya mbali wasio na ufahamu kuhusu utata baina ya kampuni ya saruji ya East Africa Portland na washirika wa Aimi Lukenya. Na kama mwanahabari wetu Sine Chazima anavyotueleza, wanasiasa kutoka eneo hili wamelimbikiziwa lawama kwa kutumia ardhi hiyo kama chambo cha kura wakati wa kampeni.
Siku ya nne ya bomoa bomoa katika ardhi yenye utata ya Portland Cement, hasara kwa waliojenga katika eneo hili inawapa maradhi ya moyo.
Nyumba ndio hii imeporomoka, na kisha mwenye amebomoa anabomoa na madharau.
We never knew that this was coming. There was no notice that was given for us for eviction.
Lakini kwa undani wa malalamishi haya, waliozungumza na NTV wamelipa suala hili taswira nyingine. Ni siku ya nne ya bomoa bomoa hizi katika mtaa huu wa Mavoko, ila cha mno ni kwamba wanaobomolewa nyumba hizi wanasema kwamba waliowauzia ploti hizi hawapatikani kwenye simu na hata ofisini. Shirika la kijamii la Aimi Lukenya lililodai kumiliki ardhi hii na hata kuwauzia wateja sasa halina usemi.
The society is still there, the office is still there, but right now you cannot access anybody because the officials, every official that you call, you try to call, they tell you that just wait, hold on, there's something we're working on it.
Cha mno ni kuwa katika mchakato wa kuuza ardhi hii, shirika hilo liliwapa wateja barua za ugavi tu, lakini hatimiliki hamna. Lingine linalojitokeza ni kuwa huenda wanasiasa wa eneo hili walitumia ardhi hii kama kivutio cha kura.
Hii kiwanja ilikuwa ya kutoa kitambo, inasemekana ni za Portland shamba, si sawa? Lakini politics ikaingia ndani, ikakuwa sasa mimi pale ile mashamba, kama kuna mtu ameshika shamba hapo, hiyo ni yake, kwa hivyo unipatie kura na mjue hii shamba ni ye. Lakini sasa hivi vile mambo imeenda mrama, yamebadilika.
Politicians have their own people who came and had this land divided, subdivided the land and sold to people who have no history here. So, and that's what I've told you, and I want to repeat again, go down there and see if there's anyone from this area who has stayed here for about 20 years who has a land here. No. And if you acquire, the first thing was to sell it immediately. The politician could tell you, don't stay long with it. Sell it immediately, dispose it immediately.
Mbunge wa Kangundo Fabian Muli hata hivyo amewasuta baadhi ya wanasiasa kwa kumwelekezea lawama Rais Ruto.
Watu wa chama Wiper watoke nje na wakodem. Ni wao wameanzisha, wakaenda wakachukua their supporters, wakaingia East Africa land, wakagrab na wakauzia investors. Mara mingi tumeona mkiwa na mkutano hapo, mkiwaambia mtawatetea hawatoki. Mlikuwa mnawatetea shamba ya nani?
Inazidi kubainika kuwa baadhi ya wateja hawa hawakufahamu kuwa shamba hili lilikuwa na utata hata baada ya kampuni ya EAPC kuweka tahadhari miaka kadhaa iliyopita. Shirika la kijamii la Aimi Lukenya lilikuwa limewasilisha kesi mahakamani kupigania umiliki wa shamba hii. Kufikia sasa, shirika hilo lenye makao katika barabara ya Nairobi Mombasa halijakata kauli. Sydney Chazima, NTV.